Mimi kwa majina yangu ninaitwa Rehema Simfukwe na ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini pia Mungu ametupa maono haya ya kuanzisha Dorcas Home Care kwa sababu Mungu amenibariki mtoto ambaye yuko na changamoto ya cerebral palsy au kwa Kiswahili huwa tunasema utindio wa ubongo. Hapa mpaka sasa tunatunza watoto 15 na hawa watoto nature hichi kituo huwa wanakuja kila siku asubuhi tunawachukua na jioni saa 11 huwa wanarudi nyumbani. Of course mwanzo walikuwa ni hizo wheelchairs ambazo tunashukuru Mungu Dada Doreen amesupport, na mahitaji mengine ya kila siku, vyakula vya watoto. Hawa watoto hawali kama wanavyokula watoto wengine. Wengi wao huwa wanashindwa kumeza hapa kwenye koo, wanashindwa kumeza vyakula vya kawaida. Kwa vyakula vyao ni vya maji maji. Na kuna watoto wengine pia wanatumia mipira special ya kula, hawali kupitia midomo. Kwa hiyo unaweza kaona hiyo changamoto. Tunahitaji first aid kit, tunahitaji pia hiyo mipira special kwa ajili ya kuwalishia watoto, lakini pia tunahitaji pia vyakula kwa ajili ya watoto, nyama za kutosha, protein za kutosha ili kufanya watoto wetu wawe na afya nzuri zaidi. Lakini kubwa kuliko tunahitaji pia eneo, kwa sababu hapa tumerent, sio kwetu.
Naitwa Doreen Fitzpatrick, mimi ni Mtanzania, ninayeishi Marekani na ninajishughulisha na shughuli mbalimbali, nina biashara mbalimbali ambazo mimi kuacha kuwa kuchagua kwanza Dorcas Foundation, mimi ni mama wa watoto watatu. Nimebarikiwa kupewa na Mungu watoto watatu wazima wenye afya, na katika vitu ambavyo ninapenda kufanya katika maisha yangu vile ninavyowalea watoto wangu na mimi peke yangu pia ni kuwafundisha watoto wangu kuwa na upendo na kuwajali wengine. Sijakuwa nyumbani kwa muda wa miaka 10 na nilikuwa nimeishi nchini Marekani miaka 10, na ilipofika wakati wa kurudi kuna vitu vilikuwa muhimu sana kwangu kuja kufanya. Cha kwanza, kuwa na familia yangu ambao nilivyotua nilienda, mimi ni mtu wa Arusha, nilienda nyumbani. Na pili, to bring back to the society, yani kwa Mungu amenibariki ninavyofanya Marekani, ninafanya vitu vingi na vikubwa sana. Katika kufikiria kitu cha kufanya, kwanza niliomba, nikaomba Mungu anionyeshe kitu ambacho kingekuwa the right thing to do, sababu kuna vitu vingi vya kufanya. Na kitu ambacho ninaweza kuongea, dada yangu ameongea hapa, ni kwamba ile awareness ya changamoto za hii CP. Tunajua kuna vituo vya watoto yatima, lakini sio wengi wanajua kuhusu hii mambo ya CP. Na kuna wazazi wana watoto wana hiki na hawajui kwamba wana uwezo, kwamba hawa watoto ni watoto kama wengine na wanaweza kupata huduma na wao kuwa kama watoto wengine. Kwa hiyo ni ngumu sana watu wengi kujua, na ndio maana nilitamani kuchukua hii engo ili niweze waweze kupata elimu na pia kuwa na ile awareness kwamba hiki kinachofanyika. Mimi nina kampuni ambayo nimeianzisha ina kama mwaka sasa hivi, iko Marekani, ambayo inaitwa Nolec Luxury Rental. Hiyo kampuni itakuwa inatoa 10% ya kipato kitakaokuwa kinakuja Tanzania kusaidia, na tutakuwa tunagawa kwamba mwaka huu labda tunasaidia labda watoto yatima, mwaka huu tunasaidia watoto kama hawa ambao kwenye hii foundation, mwaka huu tunasaidia, kuna watoto ambao wana akili sana lakini hawana uwezo wa kuendelea kujipeleka mashule nini. Yani kuna watoto wengine wana vipaji lakini hawana watu wa kuwanyanyua. Kwa hiyo hiyo ndo dhamira yangu kubwa kwenye hiyo kampuni.
Asanteni sana. Kwanza CP kama tunavyoifahamu, cerebral palsy au kwa Kiswahili utindio wa ubongo, ni changamoto ambayo inatokea kwenye ubongo wa mtoto ambao hujakomaa. Kwa kawaida mpaka kufikia miaka 5 mpaka 7 ndipo ubongo wa mtoto unakomaa. Kwa hiyo kabla ya ubongo haujakomaa, athari yoyote inaweza kapelekea mtoto huyu akapata cerebral palsy. Inaweza katokea kabla mtoto hajazaliwa, wakati wa ujauzito, au wakati wa kujifungua, au baada ya kuwa mtoto ameshazaliwa ndio ikaja ikatokea. Yapo mambo mbalimbali ambayo yanaweza akapelekea, kwa mfano uchungu kupitiliza muda, au mtoto akaumia, au mtoto akapata homa ya manjano. Tumekuwa tukishuhudia sana watoto wanapata homa za manjano na mambo mengine mengi.